Guys, welcome back. This is another guest. We are just done with Texas, and now we have Smiley. She's also a dancer. She's a describe her. Yeah. She'll just introduce herself. This Under the Influence, and we are having her here. Hi Smiley, uko fiti kabisa?
Hi. Yeah.
Nakaa unapenda kusmile, mbona unajiita Smiley kwanza?
Nilikuwa hiyo jina juu nilikuwa napenda kusmile sana na napenda kufurahi.
Hiyo ni real name yako?
Nickname from home,
Nani alikupea?
beshte wangu.
Oh, like sasa venye walikupea na wewe ukaipenda.
Then nikasema, hey, why not? Like sasa nikaanza kujiita Smiley.
Wow. Oh, this is Under the Influence. Welcome on the show. If I may give you some 15 seconds to do some your introduction.
Okay, me I'm Smiley.
Ukiangalia ile kamera.
Oh, me I'm Smiley. I dance, I do content. Yeah.
Bado pia wewe ni content creator. Kwani leo na host watu wanafanya the same thing. Sasa hadi na feel ni kama swali zikuwe tu the same. Anyway, have you ever made any amount of money on dancing?
Dancing. Yeah. Like tukienda hizo gig, the gig. Like kwa hizi dance crews, you go to gig, you get hired, then na dance, then you get paid.
The highest amount you've ever made as a dancer?
It depends. Okay, so mi highest, juu sasa inakuanga a crew thing. Unaweza pata mnapata five so five so. Ama sometimes napewa 200, but mostly inakuanga five so. Because we are starting, we are still young. So like the more you grow, the more the money.
And how do you always feel when you go to a gig and like when you make money through dance?
I feel good because it's something I love doing and it's something I started doing kitambo, from kitambo.
Okay. Has someone ever told you to look for something else to do instead of dancing? Like they don't believe in dancing that you are doing.
I don't think so, because even my parents support me and everybody supports me. There's nobody who has ever given me that negative energy. Yeah, nobody.
Kwani wewe una mahater?
Maybe sasa kwa comment section, maybe, but some people close to me, all of them, they support me. And that's, I don't care about the other people. What matters is my small circle and how they support me in everything that I do.
And some time to come when the dance maybe say tuseme imeanza kukulipa do ya maana sasa. What are you looking forward to be, the projects that you're looking forward to be working on with the higher amounts that you'll be getting on the dance?
Well, if I start earning a lot of money, I'll start off with my, like, building myself first, making myself grow, because even if you get money, you have to use that money to get more money, nugget. And also because my parents are there for me, I'm working up for them, I'm working hard for them because nimeona venye wameni support in everything. So I want to appreciate them and show them that hii kitu dance ama content, it will pay off one day.
If someone today gives you 50,000 and tells you stop dancing, enda utafute kitu ingine ya kufanya, will you stop?
Wait, okay. You can't stop dancing because it's something you love.
And why?
And even if I took that money, I won't stop dancing. I'll invest in content creation and dancing because hizi like ni talent. Hizi hata uketi hapa sahi, like hadi nikisikia hiyo ngoma sahi na feel kudance because it's something iko ndani yangu. Siwezi stop. Hiyo si kitu umefosiwa.
Mbona huwezi stop? Juu si kitu umefosiwa.
Hmm?
Mbona huwezi stop? Juu si kitu unafosiwa kufanya.
Like siwezi stop kudance because it's a talent. It's down, like it's in me. Nilianza kudance nikiwa katoto kadogo. Hadi kwa church mi nakwanga dancer, like hadi huko home tunakwanga na dance crews na pia sahii shule tuko nazo. So ni kitu mi napenda na iko ndani yangu, like ni kama talent. Ni kama sasa venye unaweza kuwa unapenda kuimba. Hadi ukisikia ngoma unaimba tu. So ni kama mimi kudance something I love.
Kwani ulianza kudance ukiwa how old?
Nilikuwa Raima.
Mhm. Ndio ulikuwa una post hiyo time pia?
Nilikuwa Si hiyo time ile tu mko shule, mnaenda drama festivals, mna dance. High school mna join drama festivals, kulikuwa na event shule mnachuziwa among the dancers. Eh, sasa nilianza kushoot like kupost sasa ni after sasa nimemaliza form 4 last year. Ndio sasa nilianza kupost social media.
How has dance been since you started up to sahi? Na feel imekuwa the journey, how has the journey been?
The journey is not simple. Eh, si rahisi.
Mm.
Juu lazima ushike hizo dances, lazima ukuwe consistent. Like sometimes hata unaweza pata una views, una like una feel too down, but at the end of it all unaendelea tu kudance.
How do you deal with that? Like umepost umepata hakuna views, hakuna like.
Eh, mimi na mtu sikia tu like na feeling tu vibaya. Hadi kuna time naweza delete hiyo video.
Alafu upost kitu ingine.
Eh, like I feeling kwanza ile yenye like nimejua hii nimedance yangu yote. Alafu sasa nikipost ipate like ikose like ikose views zenye nataka. Mtu feel vibaya, but sasa unapost tena.
Unaidelete unapost tena.
Okay, some na deleting, some inakaa tu hivyo. Lakini sasa obviously kuna zenye shoot, ita depend. Na hiyo siku eh.
Na ikishoot unafeel aje?
Eh, na feelingi poa. Kwanza na feelingi vizuri like inakuanga a good feeling. Eh.
And since you balance content creation and dancing, how do you do both of them?
You make time. You make time for the most important thing right now.
Okay.
Masomo kwanza. Then during free time yako unafanya dancing. Kama tuseme lessons unaenda, then jioni unaenda maybe kushoot. Ama mnaenda dance practice jioni.
Mhm.
Eh, like isi interfere na nini ya education.
Now, what have you known about dancing since you started that you didn't knew?
About dancing. Dancing, it's all about being consistent.
Mhm. Mm.
Juu ukikosa kudance, like ukae like one month bila kudance, like you won't grow. Unahitaji like kuna post each and every day, one video, one video, one video, one video hivyo. Juu ukistop, like utaisha, like hadi ukipost tena haitapata any views or like.
How frequent do you post kwa?
Me usually post every day a video, a video.
Every day.
Every day. Eh. Kama si video, na post content ama lip singing. Borake my account ikuwe active. Eh.
How long do you take to come up with the moves hadi ushoot your dance?
Mimi nikipendezwa na dance, usiku one night is enough for me kujua hiyo dance na nishoot the following day.
So maanisha you can create dance every day.
Yeah, I can create.
You can create the dance, you can create the moves.
Like I don't create dances. Natumia like una tu learn from the others.
Unatumia.
Bado sijafika hiyo level ya ku create my own dances.
Mhm. Si unajiamini, kwani hujiamini?
Like kuna hiyo point ya watu famous wenye napitanga wana kuna disease. Hata before mimi nifike kufika kushika hizo disease lazima like kuwe unajua song imetokea. Una get? Unaona kama hizi sikuwa na hire dancers wa dance kwa hizo videos. So uta dance utafanya DC yao juu washafanyiwa nao dancers wamedance kwa hiyo video.
Mhm.
Eh.
Where do you see yourself years to come as a dancer?
I see myself being like a professional dancer. Na kwanza juu mimi nafanya education, I'll be a teacher and a professional teacher dancer. Nafunza wanafunzi kudance.
Allah.
Na get?
Kwa unafanya education ya dance?
Ah ah, like nitakuwa mwalimu.
Aha.
But sasa bado kuna the nini? Sasa ni CBC stuff.
Okay.
So if the dancers, si kutakuwa na dance classes. So I want to be among the teachers wa drama, music, dancing, hizo stuff. Yeah.
That's where you are looking forward to.
Yes. Na pia kwanza niendeleza my talent most content creation pia.
Who have you been looking forward to? Yani role model wako in the dancing industry.
Role model wangu anaitwa Mary Sally.
Aha.
Ako the Alpha House.
Nini anafanya yenye?
Like napendanga like venye ana dancing with that energy that ana, like unaona hadi anapenda kudance, ana enjoy the dancing. I even love the way anavaa. Like I look up to her.
What do you think she is doing that you are not doing?
She's doing like well unajua she has most more facilities than me because mi nimeanza, I'm a young content and a dancer.
Okay.
I'm a young dancer.
Aha.
But Her dressing is better than mine, and I think it's because of the influence. But pia mi one day nitafika hapo pia.
Wow. Sasa nini una feel ukifanya yenyewe I can be where this huyo dem ako yani?
Ah, so kenye naweza fanya like ni kuput to the work. Juu pia mimi naonanga aliput in the work, ndio maana alichuziwa na the Alpha House because hakuwa hapo, like ameingia tu juzi. So I'm like, if I be persistent and like dance like ile yangu yote, pia mimi nitafika hapo. Pia mimi nijue hizo crews kubwa kama the Alpha House and Cluster.
Are there some dancers that maybe you've been looking forward to work with?
Yeah, like hiyo my role model Military na Sieku. Pia tunapatananga nao huko shoot by the way, but I've never gotten the chance like to talk to them. Eh, akina Miss Nafula. Yeah, I look up to them.
Wow. They really inspire you.
Yeah. Kama Miss Nafula because hata she's been criticized because of her body, but bado she dances.
Kwani body yake imefanya nini?
Like if you know, like unajua you don't know about her, like she's been through a lot from kitambo. Unajua hadi hao watuambianga story zao.
Okay. Give us a recap of what they've been telling.
Like yeye akuwa mtoto mdogo mlikuwa have been like criticizing her cause anakuanga na small body.
Okay.
But she like alikuwa anatuambia like she doesn't care. She has been, even when people talk about her, even the comment section watu wakisema venye anakaa sijui what, she doesn't care. So I don't like this girl knows what she wants.
Umepata comment mbaya?
Bado sijafika sipata. So unajua like the more you get famous, the more haters you have. For real.
Okay, comment gani na like kuna comment share na pia yenye imekubo?
Eh, like kuna yenye nishai comment like mtu ashaisema ati like sina mwili, sina haga, una get hizo vitu mbaya mbaya. But hiyo kitu isikufanya like ufeel vibaya. Just continue 'cause what the fuck.
You personally, how did you felt about that?
Nilifeel vibaya, but sometimes na like unasema tu it's not about the body or the nini.
Ukaihandle aje?
Unaambiwanga sometimes you're not the audience for the body. Yes, hatuwezi kuwa tu like hata hatuwezi kuwa like wakubwa wakubwa zi. Like mtu ajipende venye yako to dance, to earn money.
Watu wache kushughulika na watu wengine.
Eh, like mtu ajishughulikie na maisha yake 'cause at the end of it all mi nita earn na wewe utakaa hapo ukinihate.
But yeah, that's a good mentality. What is your life like ukiwa yuko before the cameras and when you are before the cameras? Una feel like life yako iko different?
Nikuwa kwa kamera na sio kwa kamera. I don't think my life is different 'cause even kwa kamera I show what I do hadi niko outside the camera. Hadi like my social life. Mi ni extrovert. So hadi kwa kamera I don't like I'm not shy or anything. I just express myself. Na hadi nikiwa outside the camera I'm never nimenyamaza. Nakuwa tu nikiongea I'm like an extrovert girl. Naget. So there's no, I'm not different in any way.
So you think like just the same person?
Yeah, just the same person. Ni sasa kwa hii na shoot, either na shoot content ama na dance.
Na umeenda kudance ukasahau moves?
Hai sana. Hai, kama it's dancers obvious. Mtu unyanya kila wakati. Nitaka kunyanya.
Na mse wa kamera huwa anafeel aje? Anashoot hapo nawaambia, ah, hiyo ilikuwa hivi, rudia rudia.
Sometimes kwanza cameraman yeye ana feeling too irritated, but it's my video, lazima ikuwe perfect. Sometimes mtu anaweza sahau, unaweza tense, but unajipea tu nini, unaenda pole pole.
Okay, what has been like nimesikia ukisema you started dancing when you were still young and nani amekuwa supporter wako tangu uanze una feel to this person?
Kwa dance, my mom.
My mom has been my greatest supporter. Hadi nilianza kudance nikiwa mtoto mdogo, alikuwa ananisupport. Na pia church ananisupport. Nikikosa kudance ananiuliza mbona huja dance. Nikimwambia mom naenda practice, tunaenda kushoot kesho, ananiambia sawa. And like alikuwa ananisupport mpaka saa hii ananisupportingi.
Na dance gani umewahi fanya ukasikia yenyewe hii, yeah, I nailed this one?
My mom. Okay, ni the first shoot nilienda nikiingia campus. Then niliingia KU. The first time nilienda kushoot hiyo dance. Kuna dance ingine hapo ilikuwa inaitwa, ilikuwa imefanya na The Force. Nikaidance, nilikuwa nimeipenda. Ilishoot vibaya.
Wow. Ukasikia fit.
Sana. Na ilikuwa the first one.
The first one. Wow. So what did you make, ulifanya nini ku maintain to keep that momentum?
Una like unaendelea tu kushoot consistently na pia una make friends. Whether you make friends na your other dancers, utakuwa like juu kama sasa mimi nikipost na commentia my friends wanani comment, wana comment, wana comment, na pia wakipost na comment, like kusaidiana ndio to grow pamoja. You get new friends, they comment, you comment and you grow. Yeah. Hapo ndio ni realize.
What do you think is that one thing that people maybe don't know about you as a dancer, as a content creator? Unafeel yenyewe hawajawahi jua.
I kujua. I don't most people don't know venye mi nakuanga like msee, mimi huwa nakasirika sana nikikosa ku gain what I want. Like if I don't get the likes I want, I'm going to be frustrated. But I never show it on people. Nikuwa peke yangu hapo. Me I never like to, kama I want my go, my nataka iende hivi, nataka iende hivyo. So ikifail, I feel like so bad. I feel like sijafika, nimefail.
So like you always want things to go your way.
Yes. Yeah.
Okay. And what can you tell maybe? Unajua kuna haukosangi mahate hata kama mtu kuna mtu anakuonanga tu mahali anafeel akadem mimi sikapendagi. Unaweza waambia nini?
Mi naweza waambia nyinyi endeleeni kuni hate 'cause the more you hate me the more I grow. Na I hope mtaendelea kuni hate tu na mtaendelea kuona nikigrow mpaka nifike where I want to be. Yeah, 'cause hao haters ndio wanakusaidia, wanakumotivate. You continue to be better. Yeah.
As we wind up, maybe your last words to dancers, content creators, like these people in the media space.
Oh, dancers and content creators. So mi nawaambia tu like wa put in the effort. Kama unaamua kudance, usianze eti ufike pahali ustop. Just dance, be consistent. Kama ni content creation, don't be shy. Na like do show them your best. Ukiwa kwa kamera, show your best. Yeah.
Your social media handles, where can we find you?
So TikTok, they love.zeal. Hapo IG, They love.zeal ama they love.smiley.
At TikTok? They love. Okay.
They love.smiley. IG ni zeal_kesh. Then YouTube, they love.zeal. Yeah.
That's it.
Oh, na Facebook Zailin Kendi, jina yangu.
Kwani unajiita majina different different aje?
Eh.
Si uchange tu zote zikuwe jina moja.
Watu wa Facebook sitaki wajue my other side.
Si ndio watakusupport fiti.
Sasa nataka wajue the side yenye nimewapostia, wajue hiyo. Watu wa IG wajue my other personality.
Okay.
Eh.
So guys, thanks for catching up with this one. I'll be seeing you in a short while with Mami Eza. Na bado kama huja subscribe manze, purpose to subscribe. Make sure ume subscribe while you are catching up with this episode. Share, comment, like and subscribe.